Alizokuwa anaziota Mikoi Kisugu ni kama vile ameamka na kukuta sivyo alivyokuwa anaona kwenye. Naomba nipeleke kitonge kama vyoupenda nyinyi kukiita. Kisugu, uliwataka Mamelodi na jana umezungumza kwamba umeumia sana Mamelodi kukutana na Young Africans. Unacho kisasi cha kulipa katika yale ambayo ulifanyiwa na Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Ndugu yangu Dosa kaliweka sawa, akasema mdomoni nyinyi mko nusu fainali. 180 zitaamua, lakini on watakaocheza fainali ni Mamelodi na Al Ahly. Wako mtazamo ukiweka mbali ushabiki na jicho lako la tatu la kisoka linaona nini?
Kwanza niseme jambo moja tu. Mamelodi amekuja kuwavuruga watu. Mamelodi amekuja kuonyesha upeo wa watu na mitazamo yao katika maisha yao. Mwenyekiti wa Virabu sijamshuhudia kwa mujibu wa Dosa hapa. Anasema yeye kazungumza fainali anakwenda kucheza Mamelodi Al Ahly. Msemaji wa Yanga jana nimemuona anasema hapa ilipofikia tumekuja kama bahati, ilikuwa sio malengo yetu, malengo yetu yalikuwa makundi. Dosa anakuja anasema she, poleni sana. Wamevurugwa na wataendelea sana kuvurugwa. Angalia mpishano wa watu wa Yanga namna ambavyo walivyopishana katika kuzungumza. Alafu leo Dosa kwa kuvurugwa ndo anakiri mbele ya kamera anasema unapokwenda kucheza na Al Ahly jua ni bingwa mara 4. Yaani kajua leo kwamba bingwa mara 4 Al Ahly. Lakini msemaji wao aliposema ndo Dosa akaunga mkono. Mimi nina ushahidi wa kipande cha Dosa anasema tunakwenda kuwafundisha Simba kuwafunga Al Ahly kwa Mkapa. Huyu mmeona alivyovurugwa eh? Yaani leo ndo wanatambua uwezo wa Al Ahly Yanga leo. Niwaambie wana Simba, Al Ahly tunawaweza. Tunakiri kwamba ni wakubwa, tunakiri kama ni mabingwa, lakini Simba Sports Al Ahly tunawaweza. Na tunakwenda kwa uwanja Benjamin Mkapa kuonyesha uwezo wetu. Na mkitaka kuamini kwamba Simba tunaweza Al Ahly, twendeni kwenye data. Mechi ya mwisho tumepiga na Al Ahly ambaye huyu anazungumzia mabingwa mara 5, tumepiga dakika 180. Ndivyo sivyo Dosa? Nini kiliokoa Al Ahly? Sema kanuni basi, hata hapa hataki.
Zamu yako kuzungumza.
Si unisaidie saidia Dosa. Kilichookoa Al Ahly ni kanuni. Head to head ndio membeba. Sawa jamaa? Unakuja kutuambia Dosa Al Ahly mabingwa wa Afrika mara 5 ndio tuogope? Ila niseme tu, aliyechagua jana kucheza Yanga na Mamelodi kawaonea. Uzito, mtu ana kilo 200 usiende kumbebisha kilo 1800. Leo ndo kwanza anajua Mamelodi bwana, Bafana Bafana amevurugwa. Bafana Bafana na Mamelodi. Leo anasema wale sio Bafana Bafana, wale Sauzi. Anasema wale sio Mamelodi, wale Sauzi. Shehe, South Africa kuna timu inaitwa Mamelodi, kuna timu Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Niomba msamaha, naambia taratibu sana. Niwaambie wana Simba, lazima turudi tukiri kwamba tuna mfupa mgumu kati yetu na Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi Simba tumeshakuwa wazoefu sana katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Target yetu na dhamira yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na niwaibie siri wana Simba, nyota njema inaonekana asubuhi. Mwaka jana Unaamini kwamba Simba mwaka huu mwaka wake. Wewe umeona wapi kwenye timu nane jamaa alivyokuwa? Timu ya kwanza katoa timu gani? Katoa timu gani? Nyama. Maana yake nyota njema inaonekana. Tunakwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini tusiende kwa historia, tusiende kwa maneno. Tunahitaji kwenda nusu finali kwa umoja na ushirikiano na kutoa support juu ya timu yetu. Moja, nataka kuhakikisha mwaka huu, nilikuwa napitia pitia simu hapa. Tawi moja la Simba kutoka Igoma wameshaanza kuchangiza pesa. Tarehe 27 washaingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kama tarehe 27 watu wa Kigoma wako hapa, kwa nini viongozi wetu wasiweke tiketi wazi tukamaliza tiketi kabla ya wiki mbili mechi haijaanza? Brother, kwenda kuiona Simba na kwenda kuiona Al Ahly kwa sasa, kawaulizeni kafu chedi nao, ndio dabi pekee ilobaki kwenye bara la Afrika. Nani anabisha?
Dosa yuko hapa. Atusaidie kwa dakika moja Dosa, hivi analolizungumza.
Mimi nafikiri Kisugu kwanza hajaelewa maana ya dabi. Na Kisugu amekwenda mbali, amesema kwamba anamweza Al Ahly kwa sababu mechi ya kwanza walicheza Benjamin Mkapa katika mashindano ya EFL wakatoka 2-2, kule toka 1-1. Anawaambia Al Ahly pasipo kutumia akili kwamba bahati yao ni kanuni. Lakini bila hivyo Al Ahly cha moto angekiona. Angalia maarifa yake alivyokuwa ni madogo. Yaani kasahau katika hizi timu ambazo ziko nusu finali, hatua robo finali sasa hivi. Timu pekee imeingia kwenye hatua makundi kwa kanuni ni Simba. Alafu huyu anaikashifu kanuni. Alafu anakwenda mbali kudai umma eti kwamba Ahly na Simba. Kwanza tumueleze tafsiri ya dabi.
Shule juu ya shule leo.
Yaani ni shule juu ya shule. Nimeona anampa majina ambayo mimi kama kijana wake hayanipendezi. Kisugu anagombana mpaka watu zake Simba.
Mama tena.
Leo hii nimeona nani interview moja kwenye media moja ambayo yuko hapa hapa anafanya na Mchome. Anamwambia yule sawa sawa na kichwa tenge boxi. Anamkosea. Na hii kukosea kwake kwa sababu mtu huwezi kukosea heshima kama wewe utakuwa hujavunja heshima. Sijui unanielewa? Mtu huwezi kukosea heshima kama wewe utakuwa hujavunja heshima. Mimi nimesema Mamelodi ni timu pekee nchini South Africa ambayo imepeleka wachezaji 9. Sasa wachezaji 9 sikiko
Pungufu ya.
Azam mfunga Ligi NBC. Hapo alikuwepo. Ona kama historia hatuna. Mimi nimezungumza vizuri, nimezungumza football. Nimesema kipropaganda za mdomoni Yanga na Simba tunaziona nusu finali. Lakini on pitch tunampeleka Mamelodi. Why? Kwa sababu ana investment bora.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo Dosa uliwahi kuzungumza na pengine labda nitakuwa nimenakili vizuri kwenye kumbukumbu yangu ni kwamba uliwahi kusema kwamba Young Africans hivi sasa ina kikosi bora, uongozi na namna ambavyo wachezaji wanajituma kusaka matokeo. Vipi kwa Mamelodi? Ni kama unajirudisha nyuma hivi, unajidhoofisha, unajidogosha kuona kwamba huwezi ukajipapatusha kwake.
Of course Yanga ina kikosi bora. Hatuwezi kukataa hilo. Na si mimi tu. Hadi cha mpira Afrika wanajua kwamba Yanga ina kikosi bora. Na ndio maana mpaka sasa Afrika Yanga.
Vipi ujitoe kwa Mamelodi?
Sijitoi, mpira unahitaji heshima. Nimezungumza vizuri. On paper lazima tumpeleke Mamelodi kwa sababu ametuzidi kila kitu katika uwekezaji. Nimezungumza vizuri sana. On paper tunampeleka nani? Mamelodi. Ngoja nikuulize Jafeti. Ikitokea Yanga anacheza na Ihefu unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika 90.
Yanga anacheza na Azam unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika.
Yanga anacheza na Simba unampa nani ushindi?
Pengine kwa quality ya wachezaji.
Wewe. Wewe Jafeti, wewe. Brother, kikosi bora kinaonekana na kinajulikana.
Yaani AF kumfunga Yanga ilikuwa kama vile kunguru kumnya binadamu. Lakini Yanga na mamlaka ya kumfunga Simba, Yanga na mamlaka ya kumfunga Azam, Yanga na mamlaka ya kuzifunga timu zote hizi za ligi. Na ndio maana mpaka sasa Yanga anaongoza ligi. Sio, unaelewa? Kwa maana hiyo mimi nimekwenda vizuri. Nimesema watu lazima waelewe. Epa Mamelodi nampa kwa sababu ya kikosi chake, kwa sababu ya uwekezaji wake. Hakuna timu yoyote hapa Afrika ambayo inamzidi Mamelodi kwa uwekezaji zaidi ya Al Ahly tu. Kwa nini usimheshimu? Nampa Mamelodi nafasi ya kuingia nusu finali kwa sababu ana kikosi bora, na ndio maana nikakurudisha nyuma. Kati ya Simba na Yanga unampa nani nafasi ya kushinda? Jibu ni rahisi, jibu ni Yanga, kwa sababu Yanga na Simba kwa sasa Yanga na kikosi bora.
Kisugu, kwenye hilo wewe unaona vipi? Ni kikosi, ni uwekezaji, au muda mwingine bahati ya dakika 90 inaweza ikampa yoyote yule?
Kwanza niwapongeze, wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Wamerudisha mpira kwa kipa mapema. Sasa kama mnajua Mamelodi ni bora, wana kikosi bora, msipeleke timu.
Sasa maneno gani?
Sasa kama unajua mtu ambaye unakwenda kupigana naye humwezi, na unakwenda mtu ambaye kupigana naye ushasema kwamba huyu ni bora kuliko mimi, unachokwenda kukabiliana naye ni nini? Huu ni udhaifu. Hii ni football. Mpira unakwenda kupambana. Na mmeona Watanzania namna ambavyo wapambanaji tulivyokuwa, kuna namna ambavyo tulivyojitolea sisi. Mmeshuhudia ukubwa wa Simba leo. Leo mnashuhudia ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba anakwenda kupambana na yoyote. Ukubwa wa Yanga amerudisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Sio Dosa tu, kaanza kurudisha mpira kwa kipa. Mwenyekiti wa vilabu, mwenye bosi wao anasema fainali na nani? Al Ahly na Mamelodi kwa mujibu wake. Msemaji karudisha mpira kwa kipa, anasema hapo alipofika umefika kwa nini? Kwa ofa. Dosa anasema wale bwana uwekezaji wao mkubwa si hatuwawezi. Hii shughuli tupeni sisi. Na nimwambie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaposemaga linapofika jambo la kitaifa, sisi wenye dhamana ni kweli. Leo mnawaona wenzetu wapambanaji wamerudisha mpira kwa kipa mapema hawa. Sasa tufanye exchange, tupeni sisi Mamelodi.